To my channel. And also press this bell icon.
Na mimi nikasema muungwana, ngoja niongee na wananchi, awatumie mumchangie hela ya simu. Alafu amelalamika kwamba pia mimi na maisha mazuri, wananchi mnaniweka mjini, naishi vizuri. Lakini mimi niwaambie tu kitu kimoja jamani, upendo mlionao kwangu ni mkubwa sana, ila kwa leo naombeni chonde chonde tufanye chochote kitu yule jamaa apate ataka kiswaswadu. GB 64 yule shabiki wa Simba analalamika kaibiwa na wana Simba, na Simba yetu ndo kama mnavyoiona Alijojo. Kwa hiyo tumchangieni kama inawezekana, lakini kama mko tayari kumchangia tumchangie, tupate hela kumnunulia simu na tupate hela ya mwanasheria wa kufungua kesi. Kwa hiyo kama mtakuwa tayari tumchangie GB 64 apate simu, mimi kesho nitaiwakilisha kwake kama mtakavyotoa. Kwa hiyo nasoma comment, mkiniambia niweke namba ya kumchangia, okay, ngoja niweke namba hapo. Jamaa anaitwa J Husna kaniambia weka namba, naweka namba. Jamani, apate hata kasimu kadogo, hata katachi. Anasema walimkaba anatumia simu ya mkewe. Jamani, nimeweka namba hapo ya Voda. GB 64 kalisema sana, wewe Mchome una maisha mazuri na mimi natamani kuwa kama wewe, lakini sitaki hela za haramu. Ehe, kwa hiyo nikasema kwamba Making anasema yule GB 64 hatumuwezi. Yani sisi tunachokifanya tumchangieni. Ehe, namba nimeweka hapo tupate hela ya vitu viwili, hela ya kesi na hela kufungua kesi ya mwanasheria ya kesho na kumnunulia GB 64 simu. Nikamwambia GB 64 mimi na watu mjini ambao wakiamua kuchangia wanakuchangia. Kwa hiyo nikamwambia kwamba oya, mimi na watu ambao wana uwezo wa kuchangia wewe ukapata simu, ambao mimi wamenibadilishia maisha yangu, ni mashabiki wa Yanga wa nchi tofauti tofauti, wengine wako Tanzania, wengine wako Marekani. Nikamwambia mimi usiku utaingia live kuwaomba kama wana chochote kitu wachange tukunulie simu. Yeye amejaribu kuomba mashabiki wa Simba, lakini mashabiki wa Simba wana hali ngumu. Tuweni wawazi. Mashabiki wa Simba wana hali ngumu, hali yao ni ngumu na hawana uwezo wa kuchangia. Nikasema mimi baadaye nitaingia live, mimi na matajiri zangu nikiongea nao wanaweza katoa chochote kitu ambacho kitakusupport wewe kupata simu, na atakaye kupa simu, mimi nikimpelekea simu taenda na waandishi kutoa shukurani kwa aliyechanga. Jamani, kesi ni ya viongozi wa Simba, inabidi tuwashtaki watu wachie timu yetu. Wanahujumu sana timu. Tunaenda kuwashtaki Mo na Try Again na wengineo, wanahujumu sana timu yetu. Kwa wananchi, mfanyeni mambo basi, tumpatie hata jamaa kiswaswadu. Unajua jamaa ana maisha magumu sana. Maisha yake anauza kahawa, anauza kashata. Ushanielewa? Kwa maisha yale hawezi kununua kitu kama simu. Nimepokea muamala hapa wananchi kutoka kwa anaitwa Joshua Lucas. Ametuma shilingi 2000. Jamani, michango imeanza. Joshua Lucas ametuma shilingi 2000. Joshua Lucas, muamala wako umefika. Asante kwa msaada wako wa kununua simu na kesi. Jamani, 2000 hapo. Joshua Lucas, asante, umetuma, imefika. Jamani, fanyeni mazingira tupate hela ya simu. Matajiri zangu mliopo Marekani, matajiri zangu mliopo Arusha, Mliopo kila everywhere, mfanyeni mambo tupate hela ya simu ya kijana wetu. Kesho mimi nikamnunulie simu, nimtafute alipo tumpe. Haya, huyu anasema Mchome, hivi viongozi wetu wakoje? Yaani mtu hadi anamfukuza kwenye tawi. Ndio hivyo, yani hii timu yetu bana za Simba, timu ya Simba hii, ukiwa unawaambia viongozi ukweli unajenga uadui nao. Tajiri yangu Manishimwe huko wapi? Hem, fanya mambo hapa tupate simu tajiri. Nyie ndugu zetu wakati wa bakuli mlitucheka. Ndio hivyo, na sisi tuko kipindi hicho. Kwa jamani, nachangisha kwa niaba ya GB 64 apate simu arudi mtandaoni, analalamika sana. Ametaja namba, ameomba mashabiki wa Simba wamchangie, lakini mashabiki wa Simba wana njaa. Mashabiki wa Simba wana njaa. Nimeweka kule hadi WhatsApp kule kwenye peji yangu ya Instagram ili angalau watu wachange change kule tupate chochote kitu. Nikasema sio mbaya, ataingia hata na Insta live. Niendelee kumuombea kwa watu. Tajiri Manishimwe, mimi ndo nakukubali kuliko wote. Jamani, tumuombeni Manishimwe kwa pamoja, atusaidie tupate simu ya huyo jamaa. Tukimwomba Manishimwe mlioko live, tukisema Manishimwe tusaidie, anaweza akatusaidia. Tajiri yetu yule hana mbaya. Jamani, kuna miamala miwili imeingia hapa. Jamani, mnatuma 2000 mbili. Imeingia 2000 kutoka kwa Michael Lugwisha, imeingia 2000 kutoka kwa Frenki Mwinuka. Haya. Imeingia okay, Mills by Mina, nimeona muamala wako. Asante mamangu Mills by Mina, imefika. Jamani, tajiri yangu Mills by Mina ametuma hela ya kutosha, ametuma shilingi 52,000. Asante, nimeipata. Mills by Mina imefika. Asante. Jamani, tuendelee kuchanga tupate hela ya kutosha ya kununua simu ya GB 64. Naanzisha harambee ya kumnunulia simu huyu mtu jamani. Kesho tukamchukulie simu. Jamani tupate simu. Anatuambia si wana Simba ni wezi, kwamba tumemkaba tumwibia simu yake, lakini nikasema kwamba mimi sio mchawi wa fadhila. Amesema hawezi kuwa na mimi, anataka hela za kuchangiwa. Jamani, mwenyewe nachangiwa, maisha yangu yanabadilika. Kwa hiyo mimi naendelea kuchangisha tupate pesa tukanunulie simu. Jamani, mliotuma hela zenu mimi niwashukuru, na bado naendelea kupokea miamala kwa niaba ya simu ya GB 64. Hii harambee nitaiendeleza wiki nzima hadi mwezi, hadi miezi mitatu, hadi simu ya GB 64 ipatikane. Lazima tutaipata tu. Mimi kiukweli wananchi hamjawahi kuniangusha. Naombeni kwenye hili msiniangushe. Mwenye buku, mwenye 2000, mwenye 10,000, mwenye laki, mwenye 200,000. Mzee wa maokoto tajiri amesema atatoa usafiri. Tajiri mzee wa maokoto kasema atatoa usafiri wa kumfuata GB 64 alipo, tumpe simu. Maokoto, wanayanga washanitumia hapa. Imefika 58,000. Jamani, imefika 58,000 hii hapa 58,000. Jamani, 58,000 haitoshi kununua smartphone, tusidanganyane. Tina Black anasema sisi wana Simba tunaumia sana. Jamani, changeni kwanza tupate hela ya simu afu tuendelee kupiga story. Online kuna watu wengi.
Kila mmoja akituma 10,000 10,000, watu 50 ni 500,000. 500,000 inatosha kununua simu. 10,000 10,000 tu kila uliye online. Mkituma watu 10,000 10,000, watu 60, tunapata hela ya kununua simu. Kila mmoja hapo kwenye simu yake, najua sikukosa 10,000, 20,000. Tumeni 10,000 10,000 mashabiki wa Yanga, tupate pesa ya kumnunulia GB 64 simu. Ana maisha magumu jamani. Maisha ni kusaidiana, anatia huruma, hana smartphone. Na mimi nikasema GB 64 mimi najitolea. Nina matajiri zangu ambao ni mashabiki wa Yanga. Namba nimeweka hapo chini 0742 85 87 89. Jamani, nachangisha mchango wa kumnunulia GB 64 simu. Nimepokea kiasi kidogo cha pesa, hakitoshi. Huu mchango utaenda nao wiki nzima. Hii ndo ajenda hadi GB 64 apate smartphone. Mnamwibiaje GB 64 simu? Mzee wa watu muuza kahawa yule, muuza kashata. Tajiri Maokoto amesema anatoa gari. Jamani, namba nimeipini hapo kwenye skrini yako, ukiangalia kwa chini unaiona namba. Tumeni wananchi tupate hela ya kununua simu. Tukamtambie kwamba jamani, hela ya simu imetoka kwa wananchi. Alafu tunamtambia kwamba Yanga ina watu. Na akishapata simu huyo anaitwa Habiba asiwe kama Mayele. Wananchi, fanyeni mambo basi. 10,000 10,000 tu kila aliye online, hela inatosha ya simu ya GB 64 jamani. Ana maisha magumu yule mzee, mimi namuonea huruma. Guys, mnaniangusha sana wananchi. Sikufichi, mimi naamini kabisa mashabiki wa Yanga hamjawahi kunitupa. Ila kwenye hili ninaona kabisa yani. Jamani, Musa Joshua, kesho tena inawezekanaje? Mimi leo naanzisha kampeni ya kumnunulia GB 64 simu. Tumeni jamani mlioko online. Mkituma 10,000 10,000 inatosha. GB 64 tukimnunulia hata ka Itel kanamtosha, hata Tecno. Foni Mills by Mina, foni inaanzia 250,000, 300,000, 400,000, lakini tukipata kuanzia 300,000 itakuwa ni nzuri zaidi. Nataka nimnunulie Google Pixel, simu kali kabisa ambayo anaweza kupata na kamera. Kwa Mills by Mina tukipata 200,000, 300,000 itatosha kununua simu. Mashabiki wa Yanga mimi najua mjawahi kuniangusha. Fanyeni mpango tukamseme GB 64 ulisema wana Yanga nyenye nyenye, simu hapo wamekuchangia, wamekununulia. Ana maisha magumu, hawezi kuikataa yule. Mimi niko tayari kabisa ni kuanzisha kampeni na hadi GB 64 apate simu. Ana maisha magumu sana jamani, wamemuibia simu yake. Katekino kake maskini ya Mungu, anatia huruma sana ule mzee. Miki ukweli anatia huruma sana. Anasema anatumia simu ya mkewe. Anaitwa Geoffrey Nyakunga, anasema lengo lako ni jema sana mzee baba, pambana. Geoffrey, fanya muamala basi hata 10,000 tu inatosha. Mkijitolea mliopo online 10,000 10,000, kesho tu mimi nanunua simu nyingine. Tangish anasema Simba na mapenzi ndio vitu vinaongoza kutesa watu jamani. Wananchi, miamala imekata. Jamani, shindano la jezi bado linaendelea. Shindano la jezi nahisi kabla ya dabi tunatoa wale washindi wetu watano.
Kuna duka ambalo naenda kuchukua zile jezi, sema bado kuna mambo wenyewe wanamalizia malizia. Kwa hiyo nitalitoa. Yanga tamu sana mzee wangu. Jamani, kampeni ya kumchangia GB 64 inaendelea. GB 64 apate simu. Wananchi mbona mmeniangusha jamani? Jamani 58,000 siwezi kununua simu jamani. Nimepata hapa 58,000. Jamani mnaoni ahidi kesho. Kesho mimi sina uhakika na nyie. Kwa sababu gani? Anaitwa Goni Michongo, kesho ni mbali. Jamani vya benki hamna, hamna vya akaunti ya benki wala akaunti ya nini. Namba ya Voda hiyo inapokea hela hata ukitoa benki ukiingiza kwenye Voda inaingia hiyo. Akaunti za benki za nini tena jamani? Au ndo mnatafuta sababu ya kutokutuma? Sasa kichwa tenga ataongea nini jamani, timu haifanyi vizuri. Msemaji mwenyewe ameloa. Wananchi fanyeni basi miamala, kesho ni mbali. Tukio leo nilale na hela ya kutosha, kesho niamke naingia live nakamilisha. Wananchi tuimbeni basi leo. Leo ndo leo. Jamani message wallahi zimekata dakika 11. Dakika 11 sijapokea muamala mpya. Sawa, Goni Michongo. Sasa mimi nitafanyaje? Unachotakiwa ukifanya wewe chukua namba, chukua na jina vihifadhi. Ukituma unatuma na message. Kwenye hiyo namba ulotuma hela unasema mimi fulani nimetuma kiasi fulani. Inshallah Allah atakulipa. Allah atawalipa. Simba kivumbi na jasho. Jamani daima hii flame. Kwa nini mnaniahidi kesho? Kwani leo inashindikana nini? Tarehe 20 Simba haina uwezo wa kumfunga Yanga. Kwa kikosi gani jamani? Kwa timu gani jamani walionayo? Fredrick Lulandala, kama wewe hauna uwezo wa kutoa, wapo wananchi wenye moyo wanatoa, na lengo ni kusaidiana. Ndugu yangu, mwenzetu amepata matatizo, tumchangieni. Kama unayo, sio lazima. Kama unayo unatoa, maisha yanaenda. Hata na wewe ukitaka mchango ukiniletea MCHOME, mimi na shida yangu hii hapa, mbona mimi nakuwekea mchango mezani, watu wanakuchangia na unapata chochote kitu. Mwenzetu GB 64 analalamika ameibiwa na mashabiki wa Simba. Hapo ndo miloo inaponiuma. Kwa nini mashabiki wa Simba mumwimbie GB 64? Nikasema isiwi kesi, naanzisha mchango na watu mbona wanatuma mwanangu.